E bwana, mara baada ya Feisal Salum Feitoto kuweka wazi kwamba yeye hana utofauti wowote na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na kwamba kilichokuwa kikiendelea kuhusiana na watu kuzungumza kwamba wana utofauti, walikuwa wanataka kukuza maneno tu, lakini yeye kama yeye hana utofauti kabisa na rais wa klabu ya Yanga. Na alipokuja kuulizwa pia kuhusiana na pengine kama anaweza akarudi ndani ya klabu ya Yanga ama kucheza timu yoyote tofauti na Azam, alizungumza kwamba mpira ni popote, anaweza akacheza Msimbazi, lakini pia anaweza akarudi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika. Sasa baada ya taarifa hiyo, baada ya kauli hiyo ya Feisal Salum Feitoto, bwana, kumeibuka sasa taarifa nyingi sana. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana baada ya kauli ya Feisal Salum Feitoto kwamba huenda muda wowote Feisal akarejea ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo la usajili ama kwenye usajili wowote ambao utatokea, basi huenda Feisal akarejea ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, bwana, tumeona kile ambacho amekiandika, na alichokiandika Ali Shabani Kamwe ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kitu kwamba pengine huenda Feisal akarejea ndani ya klabu ya Yanga. Bwana Ali Shabani Kamwe alichokiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, bwana, ngoja ni kusomee kile ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe. Ali Kamwe anasema, wananchi mlio mwanifollow Feitoto, naomba mkamfollow tena, mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Amaan Complex. Ndicho ambacho alikiandika. Sasa baada ya kuandika ujumbe huu, hii ndio kauli ambayo Ali Shabani Kamwe ameizungumza kuhusiana na pengine kurejea kwa Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu ya Yanga.
Faila Sufi anarudi sehemu yake, mahala ambako anatakiwa acheze. Fei kwa quality yake, Feisal Salum sio kucheza Champions League mechi mbili. Tunakosea mno. Feisal Toto kwa quality yake na uwezo wake sio kucheza mechi mbili. Anatakiwa aje Yanga aenjoy boli. Aje Yanga enjoy, na hakuna timu ya Champions League isipokuwa Yanga. Pia Fei hawezi kucheza shirikisho. Anatakiwa Champions League. Kwa hiyo Fei tumemwambia afanye kama Prince Dube. Aanze kuja kushangilia. Kwa hiyo Jumapili Jumamosi tumemkaribisha Fei hapa New Amaan Complex.
Bwana, hivyo kwamba Feisal anaweza akarejea Yanga, na Ali Kamwe anasema sehemu pekee ya Feisal kuweza kucheza ni Yanga, kwa sababu Yanga ndio klabu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Na anasema siku ya Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya CBE wa klabu ya wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Feisal Salum Feitoto atakuwa pale na wamemwalika kuja pale. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Kumekuwa kuna maswali mengi sana, watu wanajiuliza kwamba pengine lile sakata ambalo lilitokea wakati Feisal Salum Feitoto anaondoka ndani ya klabu ya Yanga, pengine anaweza akarudi kutokana na aina alivyoondoka. Maneno mengi sana yaliweza kuzungumzwa. Feisal aliweza kuzungumza maneno mengi sana baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Wengi wakafikiri kwamba pengine huenda Feisal ikawa ndio bye bye, kwamba hatorejea tena Yanga kutokana na aina ya uondokaji wake ndani ya klabu ya Yanga. Lakini tulishuhudia namna ambavyo Feisal Salum Feitoto alivyoulizwa kuhusiana na kama na mgogoro wote na klabu ya Yanga, hususan kupitia kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Yeye alithibitisha kwa kusema kwamba yeye hana mgogoro wowote na engineer, na anashangaa kuona watu wanazungumza mengi, na akasema yeye na engineer ni watu ambao wako peace na ni miongoni mwa watu ambao wanamshauri vizuri sana Engineer Hersi Said, kwamba ni moja kati ya watu ambao wanamshauri vizuri sana na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, lakini nilijaribu pia kurejea, hebu tujikumbushe kile ambacho Feisal alizungumza baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, na akasema mwenyewe kwamba engineer akiondoka ndani ya klabu ya Yanga yeye anarudi. Hana tatizo kabisa na mashabiki wa Yanga na klabu, lakini kwa upande wa engineer akiondoka ndani ya klabu ya Yanga yeye anarejea. Tujikumbushe kile ambacho alikizungumza Feisal Salum Feitoto wakati ule wa sakata lake wa kuondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Sasa hivi narudi.
Hebu rudia.
Sasa hivi narudi. Yaani rais kama hayupo katika timu, mimi sasa hivi narudi.
Rais asipokuwepo yeye.
Kwa huna shida na Yanga.
Sina shida na Yanga, sina shida na wao. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini akiondoka rais katika club, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapo naenda zangu.
Bwana, hicho ndicho ambacho Feisal Salum Feitoto aliweza kukizungumza kwamba yeye akiondoka injinia ndani ya klabu ya Yanga anarejea, lakini akasema kwamba yeye tena hana mgogoro na Yanga, na ni kurejesha pia kwenye kauli ambayo anazungumza kwamba yeye hana mgogoro na injinia na ni miongoni mwa watu ambao wanachati wanazungumza na hana kabisa mgogoro na klabu ya Yanga, na kuhusiana naye kurejea bwana, hiki ndicho ambacho alikizungumza Feisal Salum Feitoto.
Mimi sina tatizo na rais. Watu tu wanakuza mambo, lakini mimi sina tatizo na rais kabisa. Mbona nishauri vitu vingi na watu wasitokijua kwamba mimi naongea naye, unajua. Naongea naye vitu vingi sana na nishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna watu tu wengine wanakuza mambo kwamba bwana Fei ana tatizo sana na rais hivi na hivi, lakini mimi sina tatizo na rais kabisa. Au niko na message ambazo naongea naye.
Mimi naamini katika unachokisema.
Unaamini? Kama unataka uthibitisho, kama unataka na message nikuonyeshe, nitakuonyesha, au nikuonyeshe jinsi ambavyo tunapoongea, kunipigia simu nini.
Wewe anakupigia President yes.
Tunaongea vizuri tu.
Bwana, tuliosoma Cuba tutakuwa tunaelewa na tutakuwa tumepata majibu kwa nini ambacho kinaendelea kati ya Feisal Salum Feitoto na Engineer Hersi Said pamoja na klabu ya Yanga, lakini pia baada ya ALI Kamwe pia kumkaribisha ndani ya klabu ya Yanga na akiamini kwamba Yanga ndio sehemu pekee ya Feisal kuweza kucheza ndani ya klabu hiyo, na akamkaribisha pia kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CBE. Bwana, ibaki kuwa hivyo, lakini ni kwamba tunashika kauli ya Feisal ya sasa kwamba yeye hana mgogoro na rais wa klabu ya Yanga. Waliokuwa wanazungumza walikuwa wanakuza maneno tu, kwa hiyo mengine tuwaachie wenyewe, lakini iko hivyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.